Pamoja na jitihada zinazochukuliwa na wadau na serikali juu ya kupinga vita vitendo vya udhalilishaji, ila bado kasi ya vitendo hivyo inaendelea, hasa kutokana takwimu ziliporipotiwa kwa mwezi Oktoba 2020 peke yake mkoa wa Mjini Magharibi, jumla ya vitendo 13 viliripotiwa, hali inayoonyesha bado udhalilishaji upo, haki na uhuru wa watoto unabinywa. Tatizo la ukatili na udhalilishaji hapa Zanzibar limekuwa likiendelea kama ambavyo anabainisha mkurugenzi sera, mipango na utafiti wa wanawake na watoto Mhaza Gharib, wakati akizungumza na wazazi, walimu na jamii ya watoto katika maadhimisho ya siku 16 ya kupinga udhalilishaji katika kijiji cha SOS visiwani Zanzibar.
Maadhimisho haya yanalenga katika kupanga mikakati madhubuti na kabambe ya kupambana na vitendo hivi katika ngazi ya kijamii, kitaifa, kikanda na kimataifa, na kwamba suala la ukatili dhidi ya watoto ni suala la ukiukwaji wa haki za binadamu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole wale wote waliofikwa na kadhia hii, na kwamba wasikate tamaa, serikali iko pamoja nao na mikakati mbalimbali inaendelea ya kupambana na kumaliza vitendo hivi hapa nchini.
Hata hivyo, anatumia fursa hii kuchambua takwimu halisi kwa vitendo hivi katika wilaya za mkoa wa Mjini na Magharibi.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, jumla ya matukio 1369 yameripotiwa kuanzia Januari hadi Disemba 2019. Kati ya hayo matukio ya watoto 1154, yani asilimia 84 ya matukio hayo yalikuwa ni ya watoto, na kama mwelimishaji rika alivyotuambia ni kuna aina nyingi za ukatili na udhalilishaji wa watoto.
Mwajuma Mzee ni mratibu wa shughuli za watoto katika shehia ya Mombasa, na hapa anasema bado kuna haja ya kuongeza uwajibikaji katika kulinda haki za watoto, kwani bado watoto wanaendelea kuteseka kutokana na vitendo hivyo.
Kwa hiyo mikazi yangu katika shehia yangu kushughulikia mambo hayo yote. Ika kuna mama kapigwa na mume, mimi nashughulikia. Ika kuna mtoto anafanywa udhalilishaji kama ukatili, mimi nashughulikia. Ika kuna mtoto kabakwa, mimi nashughulikia. Yote ni kazi yangu katika shehia yangu, na nashukuru katika shehia yangu yapo, lakini kidogo, kwa sababu huwa natoa semina, huwa nafanya vikao kila baada ya kila zoni, zoni kwa zoni, na zoni zangu 10 katika shehia, huwa nafanya vikao, tunapeana elimu, tunashukuru kidogo anapungua, lakini
Nimerudi tena mara ya pili kwa ajili ya kumjibu swali mwanafunzi mwenzangu.
Baadhi ya madiwani na masheha waliohudhuria katika kikao hiki wanaelezea hali ya unyanyasaji inavyodhoofisha mustakabali wa watoto hapa nchini.
Matukio haya yanaendelea kujitokeza kwa sababu mbili kuu ninazozifahamu mimi. Kwanza, swala zima la usimamizi katika swala la sheria, lakini la pili, swala zima la uthubutu kwa wale ambao yanawakuta haya katika ngazi ya utoaji wa ushahidi. Hili ni swala na ni tatizo, rushwa muhali tunaizungumza. Hili ndilo linalotutanza.
Kwanza anakuwa hawatoi taarifa.
Kwa sababu mtoto atajiamini pindi pale atakaposhirikiana na wenzake.
Cha pili, naweza akatoa hata mfano katika shehia yetu ishawahi kutokezea, lakini utakuta wao wazazi wanaficha, yaani mtu anamwambia labda kaifute kesi, ushanifahamu eh?
Yaani mtoto anatakiwa kujiamini. Kwa mfano, amepita mtu kwa yule mtoto atakayekuwa anajiamini akamwambia njoo kitu fulani, hata yule mtoto atakayekuwa anajiamini hataenda.
Kwa sababu tushafahamiana.
Kwa mtoto atakuwa hajiamini, atamwita na atamdanganya, halafu mwishowe ajaharibikiwa.
Na hivyo wazazi wenyewe binafsi hizi kesi wanakuwa hawapendi kuzifikisha, wanamalizana wenyewe kwa wenyewe. Na hivyo wazazi wasiwe muhali kwa hili jambo, sababu tunaumia wengi.
Hoja yangu ya pili, mwenyekiti, kujithamini.
Kwa kutumia tamasha hili, kwa elimu hii iliyotokea, na sisi hata vipindi tulivyovifanya na hapa pia ndani ya shehia tumebidi kutoa vipeperushi. Naamini hili likitoka ndani ya saa kwa njia za kuelimisha ndani ya serikali yetu, naamini watu wengi watalipokea, na sisi watu wa shehia Mombasa na kijiji cha SOS tuko tayari kwenda kutoa elimu kwa mahala popote katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Akisoma risala kwa niaba ya watoto katika hafla hii, mtoto Fatma anasema kuwa watoto ndiyo tegemeo la baadaye kwa taifa, hivyo kuendelea kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji kuna waathiri kisaikolojia, hali ambayo inaharibu mustakabali wote wa maisha yao. Hivyo ipo haja ya kuwa na mikakati imara ya kudhibiti vitendo hivyo.
Ukatili wa aina yoyote kwa sisi watoto unatuletea athari kubwa ikiwemo kuathirika kisaikolojia.
Kufanyika kwa hafla hiyo ni mwendelezo wa mikakati ya kupinga unyanyasaji wa watoto katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga unyanyasaji. Mtazamaji wa Zinjibartv, Ili uwe wa kwanza kupata habari kupitia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Sumaiya Simai, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.